Ndaro mjeshi
Nipo.
Njoo.
kikofia.
Njoo Ndaro.
Unajua
Pita hivi.
Nipite hivi au niruke hapa?
Pita hivi. Pita hivi. Cheka watu hapo.
Tanzania aliandaliwa kucheka watu. Yaani wewe ogopa sana unalipo ucheke watu.
Habari za muda huu, waandishi wa habari, itikieni bwana. Yeah, kwanza kabisa niwakumbushe tu kidogo, nyewe waandishi wa habari ndio watu nyewe najua hii taarifa mnayo, nyewe ndio mlimrekodi mtu akiwa anaongea, tunakwenda Morocco, tutakwenda kutinga nusu finali, si nini? Basi kumbe itakuwa alielewa vibaya. Jamani, niwaambie tu kitu kimoja cha kwanza kabisa ambacho nataka niwathibitishia kwamba siku hiyo kazi yetu tutakuwa tumeenda kwa ajili ya kuwacheka. Hii ni timu ya wananchi na uzi wetu tunaujua wa kimataifa ule wa haya, si ndio? Tunaujua. Ni tofauti na jezi za wenzetu ambazo wenyewe huwa anaingia ndani ya design Whozu anampa kaki anauza. Sisi tuna uzi wa maana. Na nataka niwathibitishie watu wote mlioko hapa, kuanzia waandishi wa habari mpaka walioko mtaani mpaka makolo wenyewe, shangilieni, nchi imepata uhuru. Nasema nchi imepata uhuru kwa sababu Tanzania ilikuwa haijawahi kupata uhuru. Iliyopata uhuru ilikuwa ni Tanganyika. Ya, ndio ilipata uhuru mwaka 1961. Ya, sio Tanzania. Sasa hivi Tanzania imepata uhuru kupitia kwa Young Africa. Sasa hivi tutatembea vifua mbele, watu wote wanaijua Yanga ni nini. Niwahakikishie tu kwamba tunaenda kucheza South Africa. Kule South Africa tunapoenda, tunajua ni maarufu sana kwa mapiano. Simba pale kuna vijana wenye uwezo wa kudance, tukawabeba tukaenda nao kwa pamoja. Ita Saido na Bale kwa wazuri kwa mapiano wale. Yeah, tukawachukua tukawatumia hata kabla game kuanza zile siku mbili pale, tukaandaa bonanza. Kuna kazi nyingi. Kivumbi pale wanaenda watu wenye vipaji, sema hawajatoka tu. Yeah. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba mnahitajika kwa wingi siku yote tukawacheke. Mtu akifanya makosa achekwe. Hatuna muda wa kulealea. Achekwe tena achekwe kweli kweli. Nasema hivi, mimi kabla ya siku yenyewe tarehe 5 nitakuwa natembelea majumbani mwao kuwacheka. Sisi wananchi na wananchi ana haki kuongea chochote nchini. Jamani, ni aibu. Ni aibu iliyoje, tuvumilia vya kutosha. Mpaka tunaita watu hivi kuwafikisha hadi mikoani. Unajua kuna watu wako wa Kigoma, kwa Waha, wanatafuta pa kusemea, hawana, lakini msemaji wao ndo ni mkoa hapa leo, mtoto kutoka Kigoma. Nasema hii ni aibu, inatakiwa wachekwe. Kuna adhabu zingine sio mtu paka apigwe. Sababu huwezi kuwapiga ni watu wazima ovyo. Ni watu wazima, sio lazima mpaka tuwapige. Sisi tutakachokifanya ni kuwacheka, tutajumuika kwa pamoja. Na uzuri tumeona haiwezekani tuwacheke peke yetu. Unasemaje boss Koi? Hatuwezi kuwacheka sisi peke yetu. Tunalo kundi kubwa ambalo linahitaji kuwacheka hawa watu. Kwa hiyo tukutane pale ukumbi huu hapo.
JMCC.
Ya, kwa pamoja, lipia kiingilio chako uje tu enjoy tuselebuke. Mimi nisiongee mengi, nataka nimkaribishe ndugu yangu mwingine aje awashauri Simba wafanye nini kwa sasa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.